Chakula, sisi tupatie tu ndengu, sisi tupatie cabbage na maji. Na wale watu walikuwa wanakunywa mapochopocho, manyama, manini, alafu wanaingiza na pombe na vitu hivi wanafurahia, lakini wao wanakula makabeji na mandengu na wanaongeza na maji. Lakini maandiko inasema ya kwamba baada ya 10 days walipokuja kuangaliwa, Danieli na wenzake walikuwa wamenona, lakini wale wengine walikuwa. Tupigie Bwana Yesu makofi. Esther ameenda na Esther alienda akasikiza ango yake Mordekai, akamwambia ukienda pale ukifanya nini? Ukienda pale usichukue zile marekebisho hiza kujipaka hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia ndio ukae natural. Akaenda msichana akasikiza, maana ni mtu amefunguliwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu akubishana, wakufanya nini? Wakubishana, ako na problem katika anga. Mtu sikiza nikwambie, mtu ambaye macho imefunguka si wakubishana. Mtu anasikiza. Hata Yesu maana alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa anaelewa vitu za rohoni. Yesu kuna mahali alikuwa anapiga kelele? Ni mahali ukisoma Biblia ni wapi ulisikia Yesu anapiga kelele? Maana ni mpole na ni mnyenyekevu na alikuwa anasikiza. Hata ile wakati alikuwa anahukumiwa, alikuwa anaulizwa maswali zingine, anafanya nini? Ananyamaza, lakini wanajibu everything. Siku nyingine hapa nilikuambia usijibu kila kitu. Ambia mtu usijibu kila kitu. Ati wewe uko tu kwa mitandao hata unajibu watu hujui. Mtu amesema kitu umejibu, umeshinda tu kitukananga watu mpaka jioni. Mpaka ikifika jioni umekasirika kwa sababu wewe unataka kujibu kila kitu. Kuna vitu zingine usijibu. Utasema Mungu afanye nini? Ajionyeshe.